Mbele ambapo hatua za Kenya kuelekeza ama kuelekea huduma ya afya kwa wote zimepata msukumo mkubwa kupitia uzinduzi wa mwongozo mpya wa matibabu ya H. pylori. Katibu mkuu katika Wizara ya Afya ambaye ni Daktari Ouma Oluga amesema kuwa hii ni hatua muhimu kwa mageuzi makubwa yanayolenga kuimarisha mfumo wa afya na kutoa huduma sawa kwa wote.
Katibu mkuu katika Wizara ya Afya Daktari Ouma Oluga ameunga mkono mwongozo mpya wa Kenya kuhusu ugonjwa wa H. pylori leo katika mkutano wa chama cha magonjwa ya mfumo wa chakula. Amewapongeza viongozi wa chama hicho akithibitisha kuwa mwongozo huo uko katika mapitio ya mwisho na kurejelea ahadi ya serikali kurekebisha mfumo wa afya. Daktari Oluga alisisitiza kuwa mfumo imara wa afya lazima ujengwe katika nguzo tatu: ushahidi wa kisayansi, usimamizi mwema na mtazamo wa kisera. Aliongeza kuwa mageuzi lazima yaendane na malengo ya huduma ya afya kwa wote kufikia mwaka 2030.
Also need to build research capacity. We also need to build the academic institutions, and we need to build the policies that ensure that health workforce are managed well. The health workforce is the bloodstream of the healthcare system. Without the healthcare workforce, all investments are null, void, and invalid.
Katibu huyo pia alieleza ajenda ya mageuzi ya wizara akitangaza ufadhili wa ndani kupitia mamlaka ya afya ya jamii SHA, mpangilio wa matumizi kupitia mamlaka ya faida na viwango, uwekezaji katika wafanyakazi na utafiti, kuimarisha usalama wa kusambaza vifaa vya matibabu kupitia mamlaka ya ugavi wa dawa nchini Kenya, KEMSA.
In the health financing mechanism, we want to ensure that we get more money for health and more health for money. More money for health, we want to get it from our domestic resources. And so as we increase the way in which we contribute domestically for health, we must also ensure that the money does more. That needs that we establish mechanisms. Part of that mechanism is the Social Health Authority, which is an organization that has been set up to implement that function.
Vilevile alisisitiza umuhimu wa mifumo ya kidijitali katika huduma za afya na kuipongeza Nairobi katika ushirikiano wa kimataifa katika uzinduzi wa mfumo wa mafunzo barani.
Is to ensure that we unify the healthcare system. We digitize it so that data is flowing, so that data is accurate, so that data is verifiable, and data is visible, so that we can make policy decisions that are reproducible, that if you are in the same position that I am in, and you looked at the same data, you will come to the same decision.
Kadri Kenya inavyojiainisha katika sekta ya matibabu barani Afrika, uzinduzi wa leo ni zaidi ya mwongozo mpya, kwani ni ishara ya mfumo wa afya iliyo tayari kubadilika, kuongoza na